Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Ndugu watazamaji, lakini pia wanadarsa wenzangu, leo pia ni mwendelezo wa darsa yetu ya USUULUL-FIQH katika kitabu chetu hiki cha Imta'ul Uqul bi Rawdatil Usul, na leo tutaangazia alhaqiqatu wal majaz. Tujue nini hakika, lakini pia tujue nini majazi. Tu'rafu alhaqiqa, huarifishwa neno haqiqa biannaha lafdhu almusta'malu, kuwa lo ni tamko linalotumika fi maudhi'a lahu, katika kile kilichowekwa kwa ajili yake. Tamko lolote lililowekwa kwa ajili ya maana fulani tokea awali, basi tamko hilo linapata sifa ya hakika. Kashamsi, kama vile neno shamsu, lilkaukabil ma'ruf, neno hili limewekwa kwa ajili ya sayari maarufu. Maanake shamsu ni jua. Sasa jua, neno hili limewekwa kwa ajili ya sayari yenye kujulikana. Mtu akizungumza jua tu anajua kwamba nini kinachokusudiwa. Kwa hiyo neno ashamsu ni haqiqatan lilkaukabil ma'ruf, ni hakika kwa ajili ya sayari inayojulikanwa. Wa yu'rafu almajaz, na imearifishwa majazi biannahu lafdhu almustamal, kuwa ni tamko linalotumika fi ghairi maudhi'a lahu, katika maana ambayo haikuwekwa kwa ajili yake. Kwa mfano hili neno ashamsu lilmar'ati aljamila litumike kwa ajili ya mwanamke mzuri. Sasa neno shamsu likitumika kwa ajili ya mwanamke mzuri limetumika mahala pa majazi. Wakad ikhtalafa nnasu fil majazi, na kwa hakika wamehitilafiana watu katika majazi. Fa ankarahu mutlaqa qaumun, kuna baadhi ya wanawazuoni wakaipinga majazi moja kwa moja kwamba hakuna kitu kinachoitwa majazi. Minhum Abu Ishaq al-Asfaraini, miongoni mwao walioipinga majazi ni huyu bwana Abu Ishaq al-Asfaraini. Waqalu, na wakasema hao wanaopinga majazi, inna taqsima al-kalami ila haqiqatin wa majaz batil, hakika mgawanyo wa maneno kwenda katika hakika na majazi, jambo hilo ni batili. Liannahu laysa taqsiman aqliya wala shar'iyan wala lughawiyan, kwa kuwa mgawanyo huo si mgawanyo wa kiakili, akili haikubali, na wala si mgawanyo wa kisheria, na wala si mgawanyo wa kilugha. Katika masala ya majazi wamehitalafiana. Idhil aqlu, wakasema kwa kuwa akili la madkhala lahu fi dalalati lafdhi, haina uhusiano katika ujulisho wa lafdhi, ala maanahu, juu ya maana yake. Akili haina mahusiano katika ujulisho wa lafdhi juu ya maana yake. Washaru lam yaridi bihadha taqsim, na sheria haijauleta mgawanyo huu, wala dalla alaihi, wala haijajulisha juu yake.
Wa ahlu lugha, na watu wa lugha, lam yusarrih wahidu minhum, hajaweka wazi yoyote miongoni mwao, bi anna al-araba, kwa kusema kwamba Waarabu qasamati lughataha ila haqiqatin wa majazi, kwamba walikushawahi kuigawanya lugha yao kwenda katika hakika na majazi. Katika watu wa lugha hakuna hata mmoja aliyeweka wazi kwamba Waarabu qasamati lughataha ila haqiqatin wa majazi, waliwahi kuigawanya lugha yao kwenda katika hakika na majazi. Hivyo basi wakasema fahuwa istilahun ahdathahu almu'tazilatu waljahamiya, basi hiyo ni istilahi walioizua hawa Mu'tazila na hawa Jahamia, baada alquruni thalathati almufaddala, tena baada ya zile karne tatu bora, ndio wakaja kuleta kadhia ya mgawanyo wa hakika na majazi. Jambo hilo lilikuwa haliko. Wa ankara qaumun uqu'ahu fil Qur'ani faqat, na wakapinga baadhi ya wanawazuoni kutoka kwake hiyo majazi kwenye Qur'ani tu. Wao wakasema mahala kwingine kote majazi yanaweza yakatuka, lakini sisi tunapinga kutuka majazi ndani ya Qur'ani. Kwa nini wamefanya hivyo? Himayatun likalamillahi ta'ala, kwa ajili ya kuyahami maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasije kuchezewa. Na wakatoa mfano wakasema, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema Arrahmanu ala al-arshi stawa, hii aya hii majazan, kama watu wangeruhusiwa kutumia majazi, la saha an yuqala, ingesihi kusemwa mastawa arrahmanu ala al-arshi, Mwenyezi Mungu hakulingamana juu ya arshi. Wa hadha batilun bil ijma'i, na hii ni batili kwa makubaliano ya wanawazuoni wote, kwa sababu Allah anasema arrahmanu ala al-arshi stawa, anathibitisha istiwa, kulingamana katika arshi, anathibitisha Allah. Sasa yangeruhusiwa majazi ndani ya Qur'ani, la saha an yuqala, ingeswihi kusemwa mastawa arrahmanu ala al-arshi, hakulingamana Allah juu ya arshi. Wa hadha batilun bil ijma, na jambo hili ni batili kwa makubaliano ya wanawachuoni wote. Sasa wakazuia baadhi ya wanawazuoni kutuka kwa majazi ndani ya Qur'an, himayatun likalamillahi ta'ala, kwa ajili ya kuyahami maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Waqala qaumun, na wakasema baadhi ya wanawazuoni, biuqui lmajazi fi lqurani, kuhusu kutuka majazi ndani ya Qur'ani. Baadhi ya wanazuoni wakasema majazi kwenye Qur'ani iko bana. Minhum alqadhi Abu Ya'li, miongoni mwao ni huyu mwanawachuoni Alqadhi Abu Ya'li, wa Ibn Uqaili na Ibn Uqail, wa Abul Khattabi na Abul Khattabi. Wakhtarahu Almuwaffiqu, na akaichagua kauli hii mwanawachuoni Almuwaffiq. Almuwaffiqu ni nani hapa? Anayekusudiwa hapa ni Ibn Qudama Alhambalia, akaichagua kauli hii. Waqad mathalu lahu fi lqurani bima yati, na kwa hakika wameipigia mfano hiyo majazi ndani ya Qurani kwa haya yafuatayo. Yani hoja yao kwamba ndani ya Qurani kuna majazi, hoja zao ni hizi zifuatazo. Wakatoa mfano. Mfano wa kwanza, qauluhu taala, ni kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu iliyomo ndani ya Qur'ani aliposema, wakhfidh lahuma janaha dhulli, na uwainamishie wazazi ubawa wa huruma. Ala anna aljanaha alhaqiqiyu khasu bitair, ala anna aljanaha alhaqiqiya khasu bitair, juu ya kwamba neno janaha kiuhakika linahusika na ndege, maana janaha ni ubawa. Sasa na ubawa unahusika na ndege.
Lakini umetumika hapa kwa mwanadamu, anaambiwa awainamishie wazazi ubawa wa huruma. Fahuwa huna mustamalu fi ghairi ma wudhia lahu, basi neno hili hapa limetumika mahala ambapo si pake, yani katika maana ambayo haikuwekwa kwa ajili yake. Wanafi yaqulu, na mwenye kulipinga hilo yeye anasema, man akhbarakum annahu khasu bitairi haqiqa, ni nani aliyekuelezeni ya kwamba neno hili janaha linahusika na ndege hakika? Nani alikwambieni hivyo? Wa bimadha tufassiruna aljanaha, na mtalitafsiri vipi neno janaha? Fi qaulihi ta'ala, lililokuja katika kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, fi wasfi malaikatihi, katika kuwasifia malaika wake aliposema uli ajnihatun mathna wa thulatha wa ruba, malaika wenye mbawa mbili mbili, tatu tatu na nne. Sasa mtatafsiri vipi sasa kama ubawa unahusika na ndege tu? Sasa mbona limetumika pia kwa malaika? Faljanahu fi kulli shay'in, kwani neno janaha linaweza likatumika katika kila kitu tu, bihasabihi, kufuatana na namna hali yake ilivyo kwenye hicho kitu, wa aslihi, na asili yake hicho kitu, minal maili, kutokana na ule mnyumbuliko. Kwa neno janaha linamaanisha mnyumbuliko, kwa hiyo linaweza likatumika kwenye kitu chochote tu, si lazima iwe ni kwenye ndege tu. Kwa hiyo neno janaha haliwezi kuwa ni majazi kwa mwanadamu. Ndio jawabu lao. Sasa wale wanaopinga uwepo majazi ndani ya Qur'an. Hoja yao ya pili wanayothibitisha kwamba ndani ya Qur'ani kuna majazi, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema wasalil qaryata, na kiulize kijiji. Ala anna almurada bilqarya, juu ya kuwa kinachokusudiwa kwa neno qarya kwenye aya hii sio kijiji. Kinachokusudiwa hapa adduaru, ni majumba, ndio kinachokusudiwa hapa, na ndio maana tukasema wasalil qaryata, kiulize kijiji. Sasa kijiji kinachokusudiwa ni majumba. Wasualuha muhal, na kuyauliza majumba ni jambo lisilowezekana. Unawezaje kwenda kuuliza vitu visivyokuwa na akili? Kwa hiyo wakasema fahuwa lafdhun mustamalu fi ghairi mawdhi'a lahu, basi neno qarya ni tamko ambalo limetumika katika maana isiyokuwa yake, yani katika sehemu ambayo haikuwekwa kwa ajili yake. Kwa hiyo neno qarya wanasema walmuradu ahluha, na kinachokusudiwa ni watu wake. Sasa kama wanakusudiwa ni watu, basi kutumia qarya ni majazi. Hivyo hoja yao ya pili wanathibitisha kwamba majazi iko ndani ya Qur'an. Wanafi yaqulu, na mwenye kukanusha anasema man ambaakum anna alqaryata haqiqatan fil masakini faqat, ni nani aliyekuelezeni kwamba neno qarya ni hakika katika makazi tu, kwamba linatumika kwenye makazi tu? Nani kakwambia hivyo? Bal hiya ismun lisukani walmaskani maa, bali neno qarya ni jina la wakazi na makazi pamoja. Liannaha min attaqarri, kwa kuwa neno qarya linatokana na neno attaqarri. Walmasakinu, na makazi, tataqarra, ai maana yake tahdau, yanatulia. Kwamba makazi huwa yanatulia, wataskunu bisukaniha, na yanatulia kwa wakazi wake. Yani makazi ili yatumie ni pale, ili yaweze kutulia ni pale yatakapowapata wakazi. Makazi bila kuwa na wakazi hayawezi kutulia. Kwa hiyo utaona vitu vyote hivyo vinatumika. Ukisema qarya ni wakazi na ni makazi pia. Kwa nini? Kwa sababu neno qarya minataqarri, linatokana na neno taqarri. Walmasakinu, na makazi, tataqarra, huwa yanatulia, ai maana yake tahdau.
Wataskunu bisukaniha, na yanatulia yale makazi kwa wakazi wake. Kwa hiyo leo hata hii leo nyumba isipokaliwa na watu inakuwa ni gofu na huenda ikabomoka. Kwa hiyo nyumba ili iweze kupata utulivu ni pale itakapopata wakazi. Kwa hiyo neno qaria linatumika kwa makazi, lakini pia linatumika kwa wakazi. Kwa hiyo wamejibiwa hivyo kwamba nani kakwambieni neno qaria linahusika na makazi peke yake? Hapana, pia linahusika na wakazi. Kwa hiyo haiwezi ikawa ni majazi pale, itakuwa ni hakika. Wanapinga uwepo wa majazi ndani ya Qur'an. Lakini hoja yao ya tatu wanaothibitisha kwamba ndani ya Qur'ani kuna majazi, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema ndani ya Qur'ani, fawajada jidaran yuridu an yanqadha. Na hii ni safari ya Khidhiri na Musa, wakakuta ukuta unataka kuanguka. Ala anna al-iradata, juu ya kwamba neno irada alqasdu, maana yake ni kukusudia. Wa hiya min khasaisi linsani wal hayawani, nalo nako kukusudia ni miongoni mwa mambo anayohusika nayo mwanadamu na mnyama. Kitu kisichokuwa na uhai kama ukuta hakiwezi kuwa na irada. Irada maana yake alqasdu ni kukusudia. Sasa mwanadamu na mnyama ndiye anaweza akakusudia, lakini sio kitu kingine ambacho hakina uhai. Fa isnaduha liljidari majaz, basi neno irada kuliegemeza kwenye ukuta basi ni majazi, hiyo itakuwa ni majazi, si mahala pake. Wanafi yaqulu, na mwenye kupinga anasema, man adrakum anna aliradata alqasdu khasa, ni nani aliyekujulisheni kwamba irada ni kukusudia tu? Man adrakum anna aliradata alqasdu khasa, ni nani aliyekujulisheni kwamba irada ni kukusudia tu? Bal hiya tustamalu fil maili, bali neno hilo irada hutumika pia kwenye mnyumbuliko. Kitu hata kama hakina uhai, kama kinanyumbulika, hata kama kinasukumwa na upepo hivi kikaa kinanyumbulika, hiyo ni irada. Walmailu yakunu hisiyan, na kunyumbulika kunaweza kukawa ni kwa hisia, kamaili ljidari, kama vile kunyumbulika kwa ukuta. Wa maanawia, na kunyumbulika pia kunaweza kukawa ni kwa maana, kwa kimaana, kakasdi shai, kama vile kukusudia kitu. Kwa hiyo kuna iradatun hisiya wa iradatu maanawiya, kama ilivyo kwenye ukuta. Ukuta unapotaka kuanguka, ile irada ile ni irada ya hisia, lakini mwanadamu yeye au mnyama anakuwa ana irada maanawia ya kimaana. Hoja yao ya nne inayothibitisha kwamba ndani ya Qur'ani hakuna majazi, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema au jaa ahadun minkum minal ghaiti. Ndani ya Qur'ani Allah akasema au akafikwa mmoja wenu na haja kubwa. Idhil muradu bihi fil asli, ambapo kinachokusudiwa kwa neno hili alghaitu katika asli, almakanu lmutmainnu, ni mahala palipotulia. Yani pakitajwa alghaitu, almakanu lmutmainnu fil ardi, ni mahala palipotulia katika ardhi. Wa huwa huna kinaya, nalo hili neno hapa alghaitu limetumika kama fumbo, ni kinaya anil qadhra, kinaya inayoelezea uchafu, uchafu tena unaotoka kwenye mwili wa mwanadamu. Fahuwa mustamalu fi ghairi maudhi lahu, basi neno ghaiti hapa limetumika katika maana isiyokuwa yake, yani mahala ambapo halijawekwa, yani neno ambalo limetumika mahala ambapo halikuwekwa kwa ajili yake. Kwa hiyo ni majazi hapa. Kwa hiyo wanathibitisha kwamba ndani ya Qur'ani kuna majazi kwa sababu ya hili neno ghait. Wanafi yaqulu, na mwenye kupinga anasema namnau an yakuna alghaita haqiqata fi lmakani almutmain faqat, sisi tunapinga ya kuwa neno ghaitu hakika ni kwa ajili ya mahala palipotulia tu. Sisi tunapinga Bal huwa haqiqatun urfiya fil adrati aidha, bali neno hili ni hakika ya kidesturi katika uchafu pia, katika kinyesi pia ni hakika ya kidesturi, kwa sababu jamii ndivyo ilivyokubaliana waite alghaitu ni uchafu unaotoka kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo ni haqiqatun urfiya, na huko tutakuja kuona nini maana ya haqiqatun al-urfiya, kwa jambo ambalo kwa namna ambayo leo ukitamka ghait, kwa namna ambavyo jamii imekubaliana kuwa ni kinyesi, ukatamka ghait, hawezi kuelewa maana nyingine. Kwa hiyo hii itakuwa ni haqiqatun urfiya. Kwa hiyo wakapinga kuonyesha kwamba ndani ya Qur'ani hakuna majazi isipokuwa neno ghaitu ni haqiqatun urfiya. Hoja yao ya tano, kauluhu taala, ni tamko lake Mwenyezi Mungu. Hoja ya tano inayothibitisha kwamba ndani ya Qur'ani kuna majazi ni kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithlaha, na malipo ya uovu ni kulipa uovu mfano wake. Wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, na malipo ya uovu ni kulipa uovu mfano wake. Faljazau, hili neno jazau la yusamma sayyi'a haqiqatan, haliwezi kuitwa sayyi'a hakika. Kwa hiyo kama jazaa imeitwa sayyi'a ni majazi. Wanafi yaqulu, na mwenye kupinga anasema as-sayyi'atu ismu lima yasuu lwajha, neno sayyi'a ni jina la kile kinachouudhi uso. Waljazau yasuu, na neno jazaa ni kitu ambacho kinaweza kikachukiza. Waljazau yasuu lmu'tadi, na jazaa ni kitu ambacho kinaweza kikamchukiza yule aliyepituka mipaka. Fahuwa haqiqatun kadhalik, basi neno hilo ni hakika hivyo hivyo. Ila ghairi hadha, na mengine yasiyokuwa haya. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Sasa leo tutosheke na hilo, lakini Allah akitujalia darasa inayofuata tutakuja kuelezea hal fil Qur'ani lafdhun bighairi al-arabiyya, je, katika Qur'ani kuna lafdhi isiyokuwa ya Kiarabu? Tutakuja kuona. Lakini kubwa zaidi, kabla sijatoka hapa studio, ndugu mtazamaji, na kuomba jambo moja tu, usiache kusubscribe na kushare ili na watu wengine waweze kupata faida. Lakini kubwa zaidi kwa darsa hizi, usiache pia kuwaombea dua wazazi wangu, baba yangu almarhum Mzee Ramadhan, lakini pia mama yangu Bi Zainab. Wasomee japo Ikhlasi tatu, kisha thawabu muombe Mwenyezi Mungu azifikishe kwa wazazi wangu hawa, utakuwa umefanya kheri kubwa. Lakini pia usiache kumrehemu shekhe wangu Shekhe Abu Qasim Nyamkunga. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie, kwani yeye almuwaffiqu lissawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.